Hii ni moja ya nyumba kati ya nyumba mbili ambazo zimekabidhiwa wazee katika eneo hili la wilaya ya Kaskazini A, eneo la Pale na eneo la Mto wa Pwani hapa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo serikali pamoja na mambo mengine imesema itaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kuimarisha ustawi wa wazee na watoto katika visiwa vya Zanzibar.
Wazee wetu hawa kama ambavyo tumewaona kwa umri wao, ingekuwa si rahisi kwao kuweza kusema wanajenga. Sisi ambao tunafanya kazi kwa kweli ni changamoto. Alhamdulillah, SOS mmewawezesha wazee wetu wale pamoja na wajukuu kama nilivyosema kwa maslahi zaidi ya watoto kuona na wao wanapata nyumba nzuri tena za kudumu.
Makabidhiano haya ya leo pia yatajumuisha vifaa vya kilimo ambavyo vimetolewa kupitia mradi wa kuimarisha familia. Sasa katika kuisaidia familia, si tu tukimaliza kuwajengea nyumba inakuwa basi, lakini tunawawezesha kiuchumi kidogo ili wasiendelee kuwa tegemezi.
Nimefurahi sana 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 kwa sababu ndani ya maisha yangu baada ya kusha kupata fahamu zangu, kuwa na ujana, natumia nguvu zangu ipasavyo. Hakuna siku yoyote ndotegemea kama nitatoka huko ndiko kweko nikafikia hapa nilipo hivi sasa.
Zaidi ya familia 400 katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Unguja zinanufaika na miradi ya uwezeshaji familia pamoja na malezi na huduma za maji safi na salama ambazo zinasimamiwa na shirika la SOS. Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.